Wa kwanza kusimama hapo mbele Mungu hapa. Kwanza kabla sijaomba, angalizo. Nabii Paulo alikuwa anahubiri injili ya Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa amekaa pembeni ya dirisha, alikuwa amesinzia. Alipokuwa anasinzia, Nabii Paulo alikuwa anahubiri injili yake. Alikuwa anahubiri, yule mtu akadondoka. Alipodondoka, jiangalie leo usisinzie, usidondoke. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, Baba yetu juu mbinguni, nakuomba utubariki hata pia katika kisa hiki. Nakuomba uwe pamoja nasi katika jina lako. Amina. Amina. Somo langu la leo inasema kuwa hodari. Wale wanaoandika somo linasema kuwa hodari. Fungu letu kuu inapatikana katika kile kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 5. Tusome fungu letu kuu la Ayubu 36 mstari wa 5. Aliyopata asome
Ayubu 36
mstari wa 5.
inasema, tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote, anaweza katika nguvu za fahamu.
Anaweza katika nguvu za nini?
Za fahamu.
Za fahamu. Leo hii wanadamu katika uhodari wetu katika uhodari wetu tunaweka pale katika kwenye pulu. Mtu bana anakaa kabisa pale kwenye pulu, hodari wake anapaka poda anapiga ile pulu. Huo sio hodari. Hodari wetu wa leo utakiwa utangaze habari za nani?
Za Mungu.
Habari za Mungu. Na hata pia tunaona katika yule mtu jina lake ni Daudi. Daudi alipomuua yule simba na dubu alikuwa ni nini? Hodari. Na hata pia kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Alishinda. Tusome Samueli wa kwanza
Ule wa kwanza
17 17 34 hadi 36.
17:34 36 inasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinifurikia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako aliyemua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi alishika ndevu za nani? Je, wewe hii leo unaweza kushika ndevu za simba? Ila Daudi yeye alishika ndevu za simba, alikuwa ni nini? Alikuwa ni hodari. Daudi huyo alimuua Goliati. Tusome Samueli wa kwanza 17 mstari wa 4 hadi wa 8.
Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 na chuma uzito wake na chuma uzito wake. Samahani, shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, Mimi si Mfilisti na nyinyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu atakayenishukia mimi, kama akiweza kupigana nami na kuinua na kuniinua na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Hapo hapo. Yaani pia Goliati alivyosema hivi, nitakayeshinda mimi mtakuwa nini? Watumwa. Tusome tena katika kitabu hiko hiko cha Samueli wa kwanza 17:45.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Endelea mpaka 47.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Yuko Mungu katika wapi? Israeli. Yaani pia ndo maana hata pia sisi leo tunasema maombi ni nini? Ni umuhimu. Tusome tena katika kitabu tena Samueli wa kwanza 17 mstari wa 50
Mpaka
mpaka 51.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia.
Wakafanyaje? Daudi yeye alikuwa hana upanga, lakini yeye alikuwa anamtumikia Mungu wapi? Wa mbinguni. Daudi alichukua kombeo lake na mawe matano malaini, ila sijajua kama mawe haya ni mawe aina gani. Alizungusha na pia Goliath alifanyaje? Alikufa. Daudi alishinda kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Mungu. Alikuwa hodari. Leo hii tunakaa kwenye ma TV tunaangalia mpira, huo sio hodari.
Amina.
Tunajifunza pia habari za Ayubu, jinsi alivyokuwa nini? Mwaminifu mbele za nani? Za Mungu. Tusome katika kile kitabu cha Ayubu 1 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ayubu 1.
Ayubu 1 mstari wa kwanza.
Alikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu wao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Amina. Tusome tena Ayubu 2 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia humo huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote yaliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Asante. Yaani pia hapa pia tunaona Ayubu alikuwa hodari katika mambo haya yote. Yeye alisema, tusome katika kile kitabu cha Ayubu 19:25 hadi 26.
19:25.
Hadi 26 kuanzia mstari wa kwanza.
19 mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, Je, mtanichukiza nafsi yangu hadi lini? Hata lini? Na kunivunjavunja kwa maneno? 3. Mara 10 hizi mmenishutumu, hamuoni haya kunifanyia mambo magumu. Ingawaje nimekosa, kosa langu hukaa kwangu mwenyewe. 5. Kwamba mtajikuza juu yangu na kunena juu yangu shutuma langu. 6. Jueni basi kuwa Mungu amenipotosha na kunizingira kwa wavu wake. 7. Tazama nalia usalimu, lakini sisikiwi, na ulilia msaada, wala hapana hukumu. 8. Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita, na kutia giza katika mapito yangu. 9. Amenivua utukufu wangu na kuniondoa na kuiondoa taji kichwani mwangu. 10. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. 11. Tena ameziwasha ghadhabu zake juu yangu, akanihesabia kuwa mmoja katika watesi wake. 12. Majeshi yake husongea pamoja na kunipandishia njia yao, na kupiga malago kuizunguka hema yangu. 13. Amewaweka ndugu zangu mbali nami, na ni wanijuao wametengwa nami kabisa. 14. Watu wa mbali yangu wamekoma, na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. 15. Wakao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wanihesabu kuwa mgeni, mimi ni mgeni machoni pao. 16. Namuita mtumishi wangu, wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. 17. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. 18. Hata watoto wadogo wa hunidharau, nikiondoka huninena. 19.
Wasili wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeukia. 20. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. 21. Nihurumieni, nihurumieni enyi rafiki zangu, kwa maana mkono wa Mungu umenigusa. 22. Mbona ninyi mnaniudhi kama Mungu, wala hamkutosheka na nyama yangu? 23. Laiti maneno yangu yangeandikwa sasa, laiti yangeandikwa kitabuni. 24. Yakachorwa katika mwamba milele kwa kalamu ya chuma na risasi. 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Amina. Yaani pia hata pia leo hii tunatakiwa tuwe hodari katika maombi. Takiwa hayo maombi, takiwa tuwe baba, mama na watu wote. Tusome katika kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, na kila naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amina. Na hata pia kuwa hodari pia katika afya yako. Yaani pia leo hii mtu anakula kitimoto akwambia mimi huyu yaani bwana huyu jamani hodari wa kula kitimoto. Hiyo sio hodari. Sawa? Yaani pia hodari pia hata kwenye afya yako. Tusome katika kile kitabu cha Danieli. Danieli 1:111 na mstari wa 12.
Danieli
Danieli 1.
mstari wa ngapi? Wa 12. Anasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. 13. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako, na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme utatutendea sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Mpaka ngapi?
Hapo hapo. Danieli alisema hivi, tupe nini? Mtama na maji tule. Yaani pia kwenye meza ya yule mfalme kulikuwa na kichwa kimoja hivi, ila sitaweza kuwatajia. Kile kichwa Danieli alisema hivi, hapana, ila sisi tupe mtama na maji tunywe. Kuwa hodari katika kuhubiri injili ya nani? Injili ya Yesu. Yaani pia leo hii watu wanakuwa hodari katika kubishana na kwenye mpira, mara hivi na hivi, mara hivi na hivi. Wewe katika Mkristo wa leo usiwe hivyo. Amina. Tusome katika kile kitabu cha Mathayo
28 ngapi?
28:19.
28 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu. 20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amina. Pia Mungu hapa anasema nendeni ulimwenguni mkafanyaje? Mkawabatize katika jina la Baba. Leo hii pia kuna watu wengi, mtoto yule mdogo anamweka katika beseni anamnyunyizia maji. Wewe leo Mkristo usifanye hivyo. Hata pia ninapoenda kumalizia katika wito, tusome katika kile kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 6 hadi wa 8.
Yeremia 1:6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Yesu anasema kila uendapo nitakuwa pamoja nawe. Leo hii watu yani pia watu hata pia kwenda kuwatembelea marafiki zao wanaona aibu. Na sisi pia yani na sisi pia tunatakiwa tufanye tuwe na yani takiwa tuwe tukawatembelee nini tukawatembelee marafiki zetu na hata pia takiwa tuwahubirie Injili ya Yesu. Mungu awabariki. Somo letu la leo limeishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa somo la leo? Somo linasemaje? Kwa ajili ya kufunga kipindi chetu, tusimame na wimbo namba 51.
Yesu Mwokozi, kwa hakika unipa furaha na amani, mlinzi wa wokovu wake, natakaswa kwa damu yake. Habari wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Habari wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Nijitoapo nina raha, na kwa imani namwona Bwana aniletea malaika wananilinda niokoke. Habari wimbo wangu daima
Mchana huu wa leo, mnapoenda manyumbani, hata mnapobaki hapo makanisani, tafakari, niwe hodari wapi? Niwe hodari kutangaza habari ya Yesu au niwe hodari katika kucheza pudo? Mimi ninachokushauri uwe hodari katika kutangaza habari za Yesu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu wetu wa mbinguni, asante kwa kutubariki Baba juu mbinguni, hata pia wale watu pale watu wanaenda nyumbani, hata pia wengine wanaobaki hapa makanisani, nakuomba pia uwabariki katika jina lako. Baba juu mbinguni, tuna mengi ya kuombea, tuna mengi tunaomba kupitia jina lako. Amina.
Bwana ni mwema.